Naitwa Dr. Musa Omar Amanzi, mkuu wa kitivo cha sanaa na insia, Arts and Humanities, wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Leo hapa tuna mjadala katika siku hii kubwa adhimu ya kusherehekea uhuru wa Tanzania tokea mwaka 1961. Lakini mjadala wetu mkubwa hapa umejikita zaidi katika kuona kwamba je, lugha ya Kiswahili ina uhuru kamili au haina uhuru kamili katika miaka hii sasa ya 62 ya uhuru. Kiukweli kabisa tunasema kwamba mpaka sasa bado tuna vifungo fulani katika lugha ya Kiswahili, na hasa ni katika eneo ambalo tunashindwa mpaka sasa hivi kuwafanya Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia kuanzia shule za awali mpaka vyuo vikuu, kwa sababu tunaamini kabisa kwa kutumika lugha ya Kiswahili katika ngazi hizo za elimu kutamfanya Mtanzania awe huru kutoa mawazo yake, awe huru kujieleza, awe huru kupokea taaluma, kwa sababu lugha kazi yake ni kibebeo cha taaluma, lakini lugha sio taaluma ambayo inatakiwa. Kwa mtu anasoma geography awe huru wa kujua geography kwa kupitia lugha ya Kiswahili, aweze kuieleza geography vizuri, aweze kueleza physics vizuri. Kwa hiyo bado tunamuomba Mama Samia katika kusherehekea uhuru wetu huu wa Tanzania kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa huru, inatumika ipasavyo katika ngazi zote za elimu, katika kufundishia kuanzia awali mpaka vyuo vikuu. Tunaipongeza serikali kwa jitihada mbalimbali ambazo zinazifanya katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinachukua nafasi Tanzania. Tumeona Rais Nyerere amefanya hatua kubwa, Rais Mkapa, Rais Mwinyi, Rais Kikwete, Rais Magufuli na hata Mama Samia anaendeleza yale ambayo wenzake wameanza na kuyaachia. Kwa hiyo tunapenda kumshauri Mama Samia ahakikishe sasa tunakuwa na uhuru kamili wa lugha ya Kiswahili ili tuweze sasa kujieleza, tuweze kufanya mambo yetu vizuri katika lugha yetu ya Kiswahili kama walivyokuwa mataifa mengine. Na nashauri kwamba katika mambo yote ambayo tunakuwa wenyewe Waswahili tuyafanye kwa lugha ya Kiswahili, wala tusifungwe na lugha zingine tukafungwa katika mazingira hayo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Alfani Adamu Mahmudu, ni mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM wilaya Morogoro mjini, lakini pia ni mwenyekiti wa wafanyakazi wa chama cha wafanyakazi TUICO 21st Century Textile Limited MTL Group. Kimsingi swala la uhuru wa Kiswahili nchini, swala hilo lipo, nakiri kabisa uhuru upo, lakini kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo zinazotukabili hususan katika kuiendeleza hii lugha ya Kiswahili. Lakini pia ushauri wangu moja kwa moja kwamba wanaohusika na kutunga sera wajikite zaidi katika kutunga sera ambazo zinaweza kuleta manufaa ya kukuza lugha yetu ya Kiswahili ndani ya nchi, Jumuiya ya Afrika Mashariki sambamba na pamoja na dunia kote kiujumla. Swala la Kiswahili lianze kufundishwa kuanzia ngazi za shule za msingi, kuanzia ngazi ya awali, shule za msingi mpaka sekondari hadi vyuo vikuu. Ili tuweze kukuza lugha yetu ya Kiswahili tukipitia nyanja hizo, basi tunaweza tukafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza yale yote yaliyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kipindi hicho katika kufanya harakati, kutafuta harakati za kupata uhuru nchini. Na naamini kabisa ameendelea kuendeleza yale mema. Naamini kabisa mpaka kufikia 2025 na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza, basi tutakuwa tumefika katika asilimia kubwa ya kukuza lugha yetu ya Kiswahili ndani ya nchi, Afrika Mashariki na dunia kote kijumla. Asanteni.
Naitwa Elizabeth Philemon, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza chuo cha Jordan, na kwa leo niko hapa katika chuo cha MUM au Muslim University kwa ajili ya kushiriki kongamano la mjadala kuhusu uhuru na uhuru wa lugha ya Kiswahili nchini. Kwa maoni yangu au kwa mtazamo wangu, uhuru wa Kiswahili wa lugha ya Kiswahili upo ila haujajitosheleza. Kwani tukiangalia elimu yetu kuanzia ngazi ya awali mpaka chuo kikuu kunakuwa na mabadiliko. Mfano, kuanzia awali mpaka shule ya msingi wanatumia lugha ya Kiswahili, lakini ukianzia sekondari mpaka vyuo vikuu tunatumia lugha ya Kiingereza kama njia ya kufundishia na Kiswahili kinatumika kama somo. Hii inakuwa tumekutana na changamoto hizi ni nyingi sana, kwani katika kuelewa au kupata ile elimu ya kutosha na kuelewa mada zinazofundishwa inakuwa kidogo ni ngumu. Pia kwa upande wangu, upande wa Kiswahili kwamba kina ule uhuru wake, kwamba tunaona sasa hivi kimekubalika kutumika katika mataifa mbalimbali, na hii ni fursa pekee ambayo hata sisi vijana ambao tunasoma lugha ya Kiswahili kama wanazuoni itatusaidia na sisi kutazama hizi fursa kwenda nje na kufundisha, ila ule uhuru tunaohitaji kwamba je, tumeandaliwa vya kutosha? Ule uhuru uko wapi ambao tunaweza kuwafundisha watu au wageni wanaotaka kujifunza hii lugha ya Kiswahili iweze kuwasaidia na wao kuifahamu vizuri na kuimakinikia. Hivyo kama maoni yangu kwamba tunaomba watunga sera au serikali kwa ujumla itazame jambo hili kwamba Kiswahili kimepata uhuru wa kutumika katika vyuo mbalimbali nchini, dunia nzima, kwamba kitumike kufundishia. Je, wanaandaa vipi wataalamu wa kuweza kufikisha hii lugha kwa hao watu au kuwafundisha wale watu? Kwa hiyo ni lengo ambalo tunahitaji sisi kama wanavyuoni kwamba je, tunaandaliwaje kama serikali, wanatuandaaje ili sisi tuweze kuwa mabalozi. Mfano kwa sasa hivi wanahitaji walimu kutoka kwenda Afrika Kusini, Rwanda, Burundi na mataifa mengine. Je, sisi tumeshaona kwamba kuna fursa nyingi nje, lakini wanaoenda wengi ni majirani zetu wa Kenya. Kwa sisi kidogo bado tunapata ule ugumu wa kwenda nje kwenda kufundisha, kwa sababu bado hatujajikita katika zile misingi rasmi ya kufundisha watu Kiswahili kama lugha ya pili na waweze kujifunza na kuipata vizuri. Hivyo tunaomba maoni yetu yafikishwe sehemu husika ili wanavyuoni sisi tuweze kuandaliwa vyema na tuweze kuitangaza Kiswahili nchini na mabara yote ya dunia. Asante.
Jina langu ni Kileo Mwaipaja, ni mwanafunzi wa shahada ya awali Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wanaosoma Kiswahili vyuo vikuu Afrika Mashariki kwa upande wa tawi letu la Chuo Kikuu Mzumbe. Binafsi naona kwamba ule uhuru kabisa wa kutumia Kiswahili bado, kwa sababu ukiangalia kuna ile kasumba ambayo mtu ukijaribu kuongea Kiswahili unaonekana kana kwamba ni mtu ambaye kama hujaelimika hivi, ukilinganisha na yule mtu ambaye akitumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo bado hiyo kasumba inatuathiri kisaikolojia, lakini pia kiuhalisia kabisa, kwa maana kwamba yani mtu inakuwa ni fahari akitumia, hata kama akiongea Kiswahili lakini akichanganya na Kiingereza, angalau huyo ndo anaonekana ni mtu fulani mwenye hadhi, na wakati tunasahau kabisa kwamba Kiingereza nayo ni lugha kama lugha zingine. Kwa hiyo ninachokiona hapo ni kwamba bado kuna changamoto katika matumizi ya hii lugha, kwa sababu watu wanaangalia kabisa kwamba wakitumia lugha hii wataonekana kama hawajasoma au hawajaelimika. Lakini pia ishu nyingine hapo ninayoiona ni kwamba kwenye swala zima la taasisi mbalimbali, dokumenti mbalimbali pale zinaonyeshwa yani kwa mfano ukienda mahakamani, ukienda wapi, kesi zinaandikwa kwa Kiingereza. Sasa bado tuna ukoloni mamboleo ule wa kuthamini ile lugha nyingine. Ukienda kufanya maombi, kwa mfano mimi kama mwanafunzi wa chuo kikuu, mpaka nilipokuja chuo kikuu hapa, maombi ni kwa Kiingereza. Unaona, kwa mazingira kama hayo, yani ni kama tunaendelea kuikwepa lugha yetu. Kwa hiyo na wakati ni lugha ambayo inatakiwa sisi kama Tanzania, sisi kama Waafrika tuweze kujivunia na kuiona lugha kama vile ambavyo Wachina wanajivunia Kichina na watu wengine wanajivunia lugha zao. Yani kila eneo na kitu chao. Kwa hiyo na sisi tutunze kitu chetu ili hatimaye tufikie malengo yetu katika lugha halisi hii ya Kiswahili.
UNESCO kukitangaza Kiswahili mwaka jana kwamba sasa kitengewe siku yake rasmi ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka, iwe ni siku ya Kiswahili duniani, na hivyo kufanya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha 10 bora duniani ambazo zinaenea na kukua kwa haraka. Kwa hivyo jitihada zimefanyika kwa kiasi kikubwa, lakini swala ambalo pengine kwa ushauri kwa serikali na kwa wadau, tumeendelea kupigania sana Kiswahili kitumike kufundishia kuanzia shule za msingi mpaka chuo kikuu. Tafiti mbalimbali zimefanywa tangu enzi za kina Makweta miaka 1980 huko. Tumeonesha kabisa kwamba Kiswahili kina uwezo wa kufundishia, yani kikatumika kama lugha ya kufundishia kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu. Na jitihada hizo tunaona sasa serikali imefanya jitihada, lakini bado hakijaruhusu, serikali haijaruhusu Kiswahili kitumike kufundishia.